Ndo huyo hadi Esele hapo. Sele ni fala.
Magenge haya ya vijana yanazunguka mitaa duni ya Nairobi na kuwatisha watu. Wanatumwa na wamiliki wa nyumba kama Peter Shege. Peter anaweza kufanya lolote lile ili mradi tu apate ada yake ya nyumba kila mwezi.
Niko na nyumba 30 na nimekuwa nazo mwanzo nikiendelea kuexpand, kuziinua. Imani yangu nataka kuwa na nyumba 40.
Watu kama Shege wamebandikwa jina wafalme wa mitaa duni. Nyumba wanazomiliki kawaida hazina jiko wala maji. Sifa walionayo ni kuwadhulumu watu maskini nchini Kenya.
Kuwa landlord ni kitu poa kama unalipa hiyo nyumba zako zote, sababu hata unaweza develop within miaka 10 ukuwe hata umejengea wengi mingi na hiyo pesa una expand.
Shege kawaida huchukua ada yake ya nyumba yeye mwenyewe,
Mkubwa hana maneno huyu tulimalizana jana.
na magenge huingilia kati wapangaji wasipolipa kwa wakati.
Mostly we use machetes and some knives.
Mara nyingi tunatumia mapanga na wengine visu.
This is Africa.
Wajua hii ni Afrika na hivi ndivyo tunavyofanya.
We go the old way. It's part of bullying because it is removing their things and putting them out without giving them second chance or without hearing what they have to say.
Ni kama kuwadhalilisha kwa sababu tunachukua vitu vyao na kuvitupa nje bila kuwapa nafasi ya kujitetea. Hatusikizi chochote wanachosema.
Uko chini ya administration ndio youth wanajua wenye wanaishi kijiji kuliko hata serikali. Chairman wa kijiji anajua watu wa kijiji wakiwa na chief kuliko polisi. Huyo ndio ako karibu, very nearest kusolve hiyo shida. Polisi, ukienda kwa polisi sasa ndio pesa mingi. Utatoa pesa sasa, hata ibidi ile ulikuwa unafuata hiyo 6,000 uachane nayo. Polisi wataitisha pesa sasa, hata ya afadhali chief.
Kwa kawaida chumba kimoja kinaishi watu watatu, wanalipa shilingi 3,000 za Kenya au euro 30 kwa mwezi. Kwa Agnes Mohavishe pesa hizo ni nyingi mno. Familia ya Agnes mwenye umri wa miaka 57 inaishi katika nyumba kama zinazomilikiwa na Shege. Wanaishi watu wanane katika chumba kimoja.
Nilikuja nipate kazi nisomesha watoto. Alafu inafika siku ya corona hii, sasa ndio inakuwa ngumu kabisa. Hata saa ingine unapatwa na stress, unaona ugonjwa na kukuja tu kikafula na kugonjeka. Nashindwa na siku kuwa mgonjwa na stress.
Kazi ndogo ndogo anazofanya pia zinakuwa adimu. Kila anapofulia mtu nguo anapata shilingi 150 za Kenya. Anapitia kipindi kigumu ambacho hajawahi kukishuhudia.
Woko yangu ni kukaa kwa nyumba, hata kama wanapata kitu unataka kukula, wanafikiria atakuja anitoa kwa nyumba kama pato kula kupikia watoto.
Kama hii mwenyewe alienda ushago,
COVID-19 imepelekea watu wengi kuzihama nyumba za Shege.
hii ingine mwenyewe hana kakitu tu amekaa mpaka siku ile
Makali ya korona kwa uchumi hayajamsaza hata mfalme wa mitaa duni.